Simamia na Wanasale tutasimama kidete katika kuhakikisha kwamba huyu tunamrudisha na haki zenu tunazilinda ili isiendelee kupotea. Tuko pamoja? Tutakubali?
Sale hoye! Nafikiri mmesikiliza vizuri kwa makini kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Wanakopita huko kwingine kuna vitu vingi vimefanyika vizuri. Vimefanyika kwa sababu wale madiwani wa maeneo hayo ni wa chama tawala. Mgogoro tulionao hapa ulioleta uzushi mwingi umetokana na kwamba hapa ni ACT, pale ni Chadema, serikali au chama kimeshindwa kuingilia kati, kama alivyosema mwenyekiti wa chama tawala hapa. Kwa manufaa ya watu wa Sale, kwa manufaa ya watu wa Sale, leo kwa hiari yangu bila kushurutishwa na mtu yote, narudi kwenye chama tawala leo, sawa? Na wazee wataikaribisha huko, sawa jamani? Ili najiuzulu rasmi kutoka ACT na udiwani na nafasi zote, najiunga na chama tawala. Sababu ya kwanza ni kwamba naunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano pamoja na Mheshimiwa mbunge hapa, naibu waziri, na viongozi wengine wa chama tawala.
Naombeni wananchi wangu wa Sale, najua na nyie mnajitolea. Vijana wangu wale ni mfano mzuri, na ndio maana lazima niwachangie, kila mtu ajue kwamba ukijitahidi serikali inaweka mkono. Naombeni na nyie, nafahamu siasa imeingia hapa kati, mkiweka mkono kwenye mradi na jinsi ninavyowapenda, lazima tungeweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo naombeni ushirikiano, naombeni wote tuhamasike, tuchangie maendeleo, kwa sababu serikali ya sasa ni serikali ambayo sio tu kwamba imejitolea kuhakikisha kwamba inaondoa shida za Watanzania, lakini ni serikali ambayo pale mwananchi anapoweka mkono, serikali nayo inaweka mkono. Nafahamu Sale zamani shauku yenu kubwa ilikuwa tunataka mheshimiwa mbunge tuletie mtandao. Siku hizi amzungumzii tena hivyo, nimeshasahau. Na ndio maana hii ndio hasara vile vile kufanya vitu haraka haraka, kwa sababu baadaye imeshasahaulika, inaonekana ilikuwepo huko zamani. Kwa sababu Sale yenyewe shida moja mliambiaga shida hii, mliambia shida hii, na nyie mlikuwa kwanza kupata. Kuna mengi ambayo tunaweza tukafanya kwa pamoja, na nachoomba kutoka kwenu, naombeni ushirikiano. Sasa kwa mara ya kwanza tunajenga hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mtu mgonjwa yule ambaye atakuwa mgonjwa sana haendi tena, hataenda tena Arusha, atakuwa anaenda Loliondo. Tunajenga hospitali kubwa, sio ile ya Waso, hospitali ya serikali. Ujenzi umeanza tayari, nimetafuta shilingi bilioni 1 na milioni 500. 500 ya mwanzo imekuja, ujenzi unaanza saa yote, fedha zipo halmashauri. Kwa hiyo na sisi kwa mara ya kwanza tunaandika historia kwamba na sisi tuna hospitali ya wilaya. Lakini vile vile tokea tupate uhuru, wilaya yetu haijawahi kuwa na chuo cha serikali. Hatujawahi kuwa na chuo cha aina yoyote. Sasa kama wote mnavyofahamu, kuna ujenzi unaoendelea wa chuo cha ufundi stadi Samunge, ambayo ilianza kama jitihada za rika la nafikiri Rumishari, si ndio? Ehe, ilianza kama jitihada ya hiyo rika, lakini baadaye na mimi nikaamua kuwaunga mkono. Kwa hiyo pale walipofikia mimi nimechukua sasa. Nimeshapata shilingi bilioni 1 na milioni 500. Tunategemea hicho chuo kitaanza kuchukua wanafunzi mwakani. Ni kitu cha pili hatujawahi kuwa nacho tokea tupate uhuru, na sisi sasa kwa mara ya kwanza tutakuwa na chuo cha ufundi stadi wilaya ya Ngorongoro, kitakuwa Samunge jirani na nyinyi.
Mimi kwa jina naitwa Ali Joseph Karanjai, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya Ngorongoro.
Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa juhudi zake anazozifanya, zinaonekana na inatupa matumaini sana sisi wa Tanzania. Nampongeza sana mbunge wetu wa wilaya Ngorongoro kwa kazi anazozifanya, maendeleo anayotuletea. Ni mbunge mchapakazi, ni mbunge makini. Miradi hii kwa kweli ni mikubwa sana na mheshimiwa mbunge anaifuatilia kwa karibu, na miradi hii pamoja na nguvu za wananchi, mbunge ameleta maendeleo makubwa sana na maendeleo ambayo yanaonekana. Tunamwombea Mungu aendelee kuwa mbunge wetu ndani ya wilaya Ngorongoro.